Atakayepata nafasi yoyote ya kiutendaji anapaswa kuzingatia miiko na maadili ya fani ya ununuzi na ugavi kama alivyosomea na inavyoongozwa na sheria. Kwa mustakabali huu, kwa yoyote atakayefanya hila au ujanja unaoweza kukwamisha juhudi za serikali katika kukuza uchumi wa viwanda na kutoa huduma bora kwa wananchi, tunashauri kwamba asifumbiwe macho wala kuhurumiwa kwa namna yoyote ile. Kwa kufanya hivyo, itasaidia kuleta nidhamu ya kazi na kuongeza tija na uwajibikaji. Naomba mtumie sheria zilizopo ikiwemo iliyoanzisha PSPTB katika kuwashughulikia. Ndugu Kamishna wa Sera ya Ununuzi wa Umma, nafahamu zipo changamoto nyingi katika fani hii, hasa zile zinazoambatana na vitendo visivyo vya kimaadili. Ndio maana napenda sana kusisitiza suala hili mara kwa mara napokutana na wataalamu mbalimbali, na hasa nyie ndugu zangu washiriki, naomba mtambue kuwa serikali haitamvumilia mtu yoyote atakayesababisha upotevu wa rasilimali za nchi. Ili kukwepa mkono wa serikali, na mnaaswa kuwa waadilifu na mtekeleze majukumu yenu kwa mujibu wa sheria na kanuni. Nyote mnaelewa jinsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyotia maanani suala la uadilifu na uwajibikaji katika sekta ya umma ili kuwa na matokeo chanya katika utoaji wa huduma kwa Watanzania. Pia kuna tabia baadhi ya waajiri nchini kuajiri watu wasio na sifa, pia wasiosajiliwa na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Tabia hii ni ukiukwaji mkubwa wa sheria ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi sura 179. Kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria hii, hairuhusiwi hata kidogo mwajiri yoyote kuajiri mtu yoyote kufanya kazi ya ununuzi na ugavi hapa nchini kama hajasajiliwa na bodi hii. Ndiyo maana nilitiwa moyo hivi karibuni nilipoona kwenye vyombo vya habari baadhi ya watu waliokutwa wakifanya kazi bila usajili na sifa stahiki wakipelekwa mahakamani na bodi yako. Naomba kusisitiza hatua kama hizi ziendelee kuchukuliwa kwa haraka ili kuleta tija, nidhamu na hivyo kuokoa taifa na hasara. Napenda kutoa wito kwa bodi yako kuhakikisha inachukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya waajiri na waajiriwa wanaokiukwa matakwa ya kisheria. Tusioneane haya katika kusimamia sheria ya bodi. Naamini wataalamu wote mtatimiza majukumu yenu kwa bidii na uzalendo mkubwa ili sote kwa pamoja tukuze uchumi wetu na kuleta maendeleo endelevu kwa wananchi. Kwa mustakabali huo, niruhusu niwape wataalamu hawa changamoto hizi mbili. Kwanza, muonyane nyinyi kwa nyinyi kwa wale miongoni mwenu wanaojihusisha na vitendo viovu katika fani hii. Hakika msipofanya hivyo, mtarajie baadhi yenu kukumbwa na mkono wa sheria, kwani serikali haitakuwa na uvumilivu kwa watu wa aina hii. Pili, toeni taarifa juu ya uwepo wa baadhi ya watu sehemu zenu za kazi wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi bila kuwa na usajili wa bodi au wataalamu wanaokiuka maadili. Huo pia utakuwa uzalendo.